Kutafuta sheria za Mungu. Waliporudi kuangalia neno la Mungu, wakakuta kuna mahali wameenda kinyume na maagizo ya Mungu, ndiyo maana dhiki na taabu zimewapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu si rahisi usisogee hatua, si kawaida usipande viwango, si kawaida uwe na njaa. Hapana, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hao wakatafuta watu ambao walikuwa ni makuhani, wakaambia tutafutieni, mtusomee sheria za Mungu zinasemaje, maana tumejaribu mambo ya mtaani yameshindikana, tumejaribu mambo ya huku mambo hayaendi, basi kuna mahali tulikuwa tumekosea. Akasema mmekosea kweli, wakapewa maelekezo. Kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura 31, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura 31, wakiwa na kuhani wake aliyekuwa anaitwa Azaria, mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta, hebu sema tangu watu. Maana yake hapo kabla walikuwa wafanyi. Amen. Jamani, si ndivyo? Walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Tumekula na kusaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Thomas, kula na kusaza maana yake nini? Haujui? Kula na kuachia. Amen. Madam upo, kula na kufanyeje? Leo tumekuwa na lugha nyumba, msimwage chakula, msimwage chakula, ni vibaya. Sasa kumwaga vyakula ni baraka ama ni laana? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewabariki watu, wamekula na kufanyeje? Wamekula na kuachia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mtu anayesema mnamwaga vyakula, mnamwaga, nasikia hii ni laana, inawezekana. Seti upo?
Hivyo baba.
Baraka ya Mungu ni kula unachofanyeje? Unachokitaka, sio kula unachokipata. Jamani, tuko vizuri?
Amen.
Baraka ya Mungu ni kula unachokifanyeje,
Nachokitaka.
sio unacho.
Kipata.
Una hamu ya kula kuku, unakula nini?
Dagaa.
Unakula dagaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakula kuku. Una hamu ya kula msusa, unakula nini? Nataka ule wa nyanya nyanya tule, unakula. Lakini umetaka, si kwamba imefanyeje, imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu walipoanza kutoa kwa uaminifu na kwa imani, Biblia inasema Mungu aliwabariki wakawa na chakula tele kwao, maanake wakawa na hazina nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini mwanzoni waliacha kutoa? Kwa sababu mwanzoni hawakuamua kuchukua maamuzi magumu, hali ngumu ikawafikia. Lakini walipoamua kutoa bila kujali hali walionayo, moja kwa moja Biblia inasema Mungu akashusha baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe chukua maamuzi magumu kama yule mama mjane wa Sarepta ambaye anasema kwamba tumebakiza kipande kidogo cha unga tukale na mwanangu tufe. Akasema nitengenezee mimi kwanza. Hilo neno litaendelea kusimama maisha yote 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 yote, utaendelea kulisikia. Lakini kama usipolichukua na kulifanya kuwa ni la kwako, kulitendea kazi, utaendelea kuliona kama ni historia. Lakini na wewe utakapochukua uamuzi mgumu wa kukubali kutoa ulivyo navyo kwa ajili ya Bwana, wa kukubali kufanya yale ambayo Mungu anayaagiza upate kuyafanya kwa njia ya utoaji, nataka nikuhakikishie leo na kukushuhudia leo katika mbingu na nchi, Utabarikiwa isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utaweza kubadilisha maisha yako wewe na kizazi chako kinachokuja, cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimalizie na mfano wa mwisho kabisa ambao tunaweza tukauona, iko mifano.